Rafiki mpendwa, naomba niruhusu nizungumze nawe kuhusu ujumbe ambao umeandikwa katika wimbo ambao ninaenda kuimba kwako, lakini baada ya kuimba nitakueleza mtunzi ni nani na ni jambo gani tunaenda kujifunza katika wimbo huo. Wimbo wenyewe ni wimbo wa Kikikuyu, lakini nitasema mambo machache katika wimbo huo. Niĩ nĩngwenda Ngai ũmenyage nĩngenaga mũno nĩwe, tondũ nĩũnjĩkaga wega na ũkanyenda hingo ciothe. Irio ciakwa iria ndĩaga maĩ marĩa ngundaga, ona nguo cia kwĩhumba ciothe nowe ũheaga. Muoyo naguo nowe waheire nĩwe ũgiragia ngue. Ũngĩthengia hinya waku ndengetindaga thaa kamwe. We mũthenya ona ũtukũ nĩũmenyagĩrĩra wega. Maitho maku no mambaraga kwĩ ũtheri na kwĩ nduma. Ndingĩhota gũgũcokeria wega waku Mwathani, no nĩndakũhoya ũtũmage ngwende mũno na ngũiguage. Samahani mpendwa, shetani hakutaka niimbe wimbo huo, lakini jina la Mungu lipewe sifa. Wimbo wenyewe nikiutafsiri, ingawa sielewi Kikuyu vizuri, unasema Mungu nipenda au napenda ujue ya kwamba nafurahi, ujue ya kwamba ninapenda ujue ya kwamba nafurahia sana, ujue napenda, ujue ninapendeshwa. Naomba nirudie. Ninapenda Mungu ujue ninafurahia, ujue ninapendezwa nawe, maana unanitendea mema wakati wote. Chakula ninachokula, maji ambayo hunywa, hata mavazi ninayovaa, yote unanipa. Hata uhai nilio nao, wewe ndio unipa. Na wewe ndio unanilinda nisife. Maana hata kama sio wewe, hata saa moja siwezi kukaa. Usiku na mchana unanitunza. Macho yako uniangazia mchana na usiku. Siwezi kutoa shukurani ipasavyo, ee Bwana. Ila Bwana, ninaomba unisaidie nikupende na nikusikilize. No ninda kuhoya utomage ngwende muno na nguiguage. Ninaomba unisaidie nikupende na nikusikilize. Mpendwa, hebu niombe ndio niingie kwa maandiko. Nisome mafungu machache kuhusiana na wimbo huu.
Kisha baadaye nitakueleza mtunzi alikuwa nani. Baba, kwa jina la Yesu, saidia msikilizaji mpendwa, ninapoingia kwenye maandiko yako mtakatifu, apate kuelewa maana ya wimbo huu. Hata ingawa mtunzi wa wimbo hakusema mafungu yaliyomuongoza kuandika wimbo huu. Mpendwa, anaposikiliza neno lako, limuongoze kujua ya kwamba kama sio mkono wako unatulinda, hatuwezi kuishi. Msikilizaji na mtazamaji aweze kuelewa ya kwamba wewe ndio unatupa mkate, hata nguo tunazojivika, uhai tulio nao ni kipawa kutoka kwako. Kwa jina la Yesu Baba, naomba utusaidie pia tuishi maisha ya kukutukuza na ya kukuinua, maana wewe ndio mpaji wa uzima. Kwa jina la Yesu nimeomba, amen. Mpendwa, naomba niruhusu kabla pia kuingia kwa maandiko nikueleza ya kwamba mtunzi wa wimbo huu alikuwa anaitwa Jane Taylor. Alizaliwa kule Uingereza na alizaliwa mwaka wa 1783 na akafa 1824. Na alisaliwa, mama yake alikuwa anaitwa Jemima na baba yake alikuwa anaitwa Taylor Herbert. Baba ya Jane alikuwa ni mhubiri na yeye alisaliwa akiwa na ndugu zake, ama alikuwa na ndugu zake. Maana pia inasemekana ya kwamba huyu binti huyu alipendezwa sana na kutunga nyimbo za dini. Alipendezwa sana na kutunga nyimbo za dini. Alikuwa na ndugu zake, mmoja alikuwa anaitwa Anne na mwingine alikuwa anaitwa Jeffrey. Lakini inasemekana ya kwamba kwa bahati mbaya alipatwa na saratani ya matiti na akafa akiwa na miaka kidogo, hata nadhani karibu nusu ya miaka yangu, maana alikufa akiwa na miaka 40. Na alikuwa ametunga nyimbo nyingi sana, lakini wimbo huu ambao nimewimba, alipokufa mwaka wa 1824, baba yake alichapisha wimbo huu mwaka wa 1825. Na maajabu ni ya kwamba alitengeneza nyimbo nyingi sana ambazo watoto walikuwa naimba wakati wa Sunday school. Alitengeneza nyimbo nyingi sana. Lakini yeye alitambua ya kwamba yeye kivyake alitaka Mungu aelewe ya kwamba yeye alikuwa anaishi maisha ya kushukuru Mungu ya kwamba yeye Mungu ndiye anampatia chakula. Lakini ninadhani alikuwa amejifunza kwa maandiko, hata ingawa katika historia haielezei mafungu ambayo alisoma. Ila kwangu mimi nikiangalia kwa maandiko yananionyesha ya kwamba Daudi katika Zaburi sura ile 23, historia haionyeshi mafungu ambayo alisoma, lakini mimi kama mhubiri mzee ninaona Zaburi sura ile 23 inasema, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Katika malisho ya majani mabichi, kando ya maji ya utulivu huniongoza. Hunihuisha nafsi yangu, huniongoza katika njia za haki kwa ajili ya jina lake. Naam, nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana wewe upo pamoja nami. Gongo lako na fimbo yako vyanifariji. Waandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu. Ndiyo, lakini Daudi alijua kwamba Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Ndiyo, sasa Jane alijua kwamba Bwana yeye ndiyo umpa chakula hata na maji. Lakini kando na hilo pia, Yesu alizungumza katika Mathayo sura ya 6. Akasema msiulize mtakula nini, mtakunywa nini, kwa sababu Bwana analisha hata ndege wa angani. Analisha hata ndege wa angani.
Lakini pia mpendwa, ninapoangalia katika Isaia sura ile ya kwanza, Isaia ile sura ya kwanza na fungu la 18, Isaia anawatia watu wake moyo akiwaambia nini? Isaia 1 fungu la 18, kuna maneno Isaia anasema pale yananipendeza sana. Ndio. Anasema nini? Anasema fungu la 18 Isaia 1 anasema, wacha niruke 19, anasema hakika mkinikubali na kunitii mtakula mema ya nchi. Mkikubali Mungu mtakula mema ya nchi. Ndiyo. Lakini pia hebu twende Kumbukumbu la Torati sura ile ya 8 fungu la 2. Kumbukumbu la Torati sura ya 8 fungu la 2 nasema, nawe utaikumbuka njia ile yote Bwana Mungu wako aliyokuongoza miaka ya 40 katika jangwa, ili akutwese kukujaribu kukujua. Naomba nirudie, nawe utaikumbuka njia ile yote Bwana Mungu wako aliyokuongoza miaka hiyo 40 katika jangwa, ili akutwese kukujaribu kujua yaliyo moyoni mwako, kwamba utashika amri zake au sivyo. Akakutwesa, akakuacha uone njaa, akakulisha kwa mana usijojua wewe, wala baba yako hawakuijua, apate kukujulisha ya kuwa mwanadamu haishi kwa mkate tu, bali huishi kwa kila litokalo katika kinywa cha Bwana. Mavazi yako hayakuchakaa. Ndio naona huyu binti anasema ya kwamba chakula nachokula, maji ninayokunywa, irio ciakwa iria ndĩaga maĩ marĩa ngundaga, ona nguo cia kwĩhumba ciothe nowe ũheaga. Sasa hapa unaona fungu la 4 nasema mavazi yako hayakuchakaa. Ndio naona binti huyu anasema irio ciakwa iria ndĩaga maĩ marĩa ngundaga, ona nguo cia kwĩhumba ciothe nowe ũheaga. Sasa Biblia hapa inasema ya kwamba mavazi yako hayakuchakaa, kwamba Waisraeli walipotoka Misri kwa muda wa miaka 40 mavazi hayakuchakaa. Maajabu hata viatu walivyovaa kutoka Misri. Imagine, viatu walivyovaa kutoka Misri Joshua na Kalebu, maana wengi walifia jangwani. Viatu walivyovaa Joshua na Kalebu havikuchakaa. Imagine, viatu miaka 40 havikuraruka. Walivaa miaka 40 havikuraruka. Kumbuka jangwani hakukuwa na maduka ya kununua viatu. Walivaa miaka 40, Bwana alitunza vile viatu. Mavazi waliyovaa hayakuraruka kutoka Misri hadi Kanaani, maana Bwana aliyatunza. Kwa hivyo Jane alijua ya kwamba hata nguo anazovaa, maji anayokunywa, anasema hata maji anayokunywa, Maana anasema maji anayokunywa, Irio ciakwa iria ndĩaga maĩ marĩa ngundaga. Maji, wana wa Israeli walipewa maji kutoka kwenye mwamba. Wana wa Israeli walipewa maji kutoka kwenye mwamba. Mungu atakunywesha maji hata wakati wa kiu, wakati wa njaa, Bwana atakulisha ikiwa utampenda. Mpendwa, nataka niombe kwa ajili yako, lakini Bwana anasema mkinipenda mtakula mema ya nchi. Masharti ya kupewa chakula sio kitu kingine, ila ni upende Bwana Mungu wako na utii sheria zake. Anasema mkinipenda mtakula mema ya nchi. Bwana kubariki, Bwana anibariki, tumpende yeye. Amesema mkinipenda mtakula mema ya nchi. Asante mpendwa kwa kusikia neno lake. Usisahau Yesu anasema katika Mathayo 6 ya kwamba msisumbuke. Mathayo 6:31 inasema msisumbuke, basi mkisema tule nini au tunywe nini au tuvae nini, Kwa maana hayo yote mataifa yatafuta, kwa sababu Baba yenu wa mbinguni anajua ya kuwa mnahitaji hayo yote. Bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtasindisiwa. Basi msumbukie kesho, kwa kuwa kesho itajisumbukia yenyewe, yatosha siku kwa maovu yake. Msisumbuke, mwangalieni Bwana, aminini Bwana. Bwana anajua mahitaji yenu, Bwana anajua mahitaji yangu, na Bwana atakutana na mahitaji yetu ikiwa tutampenda na kwa kumtii. Bwana anakujua, Bwana ananijua, mwangalie. Anasema niangalieni mpate kuokolewa. Hebu niombe kwa ajili yako na kwa ajili yangu. Baba, kwa jina la Yesu tusaidie kama jini kuelewa ya kwamba wewe ndiwe unatulisha, kwamba wewe ndiwe unatupatia maji, mkate tunaokula, maji tunaokunywa. Tusaidie tujua kwamba hata dakika moja hatuwezi kuishi bila wewe. Kama si mkono wako unaotulinda, hata dakika moja hatuwezi kuishi bila wewe. Tusaidie kuishi tukijua hivyo. Tusaidie kukutegemea Baba. Saidia msikilizaji, mtazamaji mpendwa. Tusaidie kuelekeza mawazo yetu kwako. Tusaidie kuishi maisha ya kukutegemea. Tupe imani. Tusaidie kuwa na imani. Tuongeze imani. Tufundishe kuomba. Tufundishe kuomba. Tufundishe pia kuishi maisha ya kukutegemea. Pia tukumbushe kuwa tunaomba. Mara nyingi tunasahau. Bariki msikilizaji mpendwa, kukuelewa na kukujua zaidi na pamoja nami. Kwa jina la Yesu nimeomba. Amen. Amen. Mpendwa msikilizaji, endapo ungependa kujua mengi ambayo nimefundisha pamoja na nyimbo nyingi ambazo nimeeleza watunzi walikuwa kina nani, tembelea channel ya YouTube yangu, tafuta jina Pastor Mutuma Senior, utapata mengi ambayo nimefundisha. Na endapo ungependa kuuliza swali, tembelea channel ya YouTube yangu, uliza swali pale. Lakini endapo ungependa nikifundisha neno liingie kwenye simu yako mara moja, naomba usubscribe. Asante kwa kunisikiliza. Mungu akubariki na akutendee mema. Amen. Amen.